Mimi ningependa kwa munasaba kama hunu, sina haja kuwapa wao wasia, maana akili zao sasa hivi sasa yao hazisikii kokote, takuwa ni kumpigia mbuzi gita. Lakini tujipeni sisi wasia tuliohudhuria katika akdi nikah, na wao wakitaka kisha waulize kulinenwa nini siku ile, maanake urongo sasa, na wakiyasikia hawayatotia maanani. Nitazungumzia kama tulivyosikia hapa, hautakiwi uwe mrefu, ingawa munasaba kama hunu twatakiwa tufanyiwe maelezo marefu kwa mnasaba kama hunu, kwa sababu hunu ni mnasaba ambao kwamba kila anaoingia hupanga aishi katika jambo kama hili maisha marefu, lakini atakaishi maisha marefu kwa maelezo mafupi. Na hizi zaitwa katika Kiarabu lidani, walidani la yajtamiani, ni mambo hupingana, hayawezi kupambana kwa wakati mmoja, ila na mimi tayafupiliza. Nukta nitakazo kuzungumza ni tatu. Msisikie tatu mkasema hakuna ufupi wa tatu. Tatu ni moja, mbili, tatu, imeshakuwa fupi. Nukta ya kwanza, nafikiri sote twafurahi kuona hizi ndoa, mashallah, ndoa tatu. Lakini niwaambie kweli, lau tukitunda, alhamdulillah, kuwa ni neema ya kuwa Uislamu imetwambia mukiatana musialikane msikitini. Yeo hizi ndoa ni tatu, lakini zivundikao ni zaidi ya 13. Wewe nikwambie, kila ukisikia umealikwa harusi moya, yua kumevundika ndoa 11. Au ukialikwa harusi moya, yua kuna mabinti 11 wamekataliwa kuolewa au wamekataliwa kuozwa, ndo lugha itakuwa sahihi. Na hii ndio nukta yangu ya kwanza. Nataka ni wahutubu wazazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwaelezea wale arraili alawwal wakati wa masahaba, akawaambia wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassunan litabtaghu aradan min alhayati dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa watuambia aya iliteremkia kuhusu ziakazi, yani watumwa wa kike, lakini yaingia hata kwa sisi mababa ambaye tunao mabinti wetu sisi waungwana. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha, musiwalazimishe mabinti zenu. Fata ni kijana cha kike, musiwalazimishe, isiwe nyinyi ndiyo sababu kuwafanyia wao wende wakafanye uchafu wa zinaa. Lengo litabtaghu aradan min alhayati dunya, kwa sababu mwataka mupate pato katika uhai wa ulimwengu. Mimi sitaki uolewe, sababu atakaye kukuoa hatoweza kununulia gari, hatoweza kunilipia nyumba, hatoweza kunipa hichi na kile. Ndiyo hali ya majumba mingi yeo. Zijana binti hufika iye miaka 30 hayaolewa. Ni kweli mabarobaro hawataki kuoa? Tujiulizeni sisi wazazi ambao tuna mabanati, ni kweli hapa yao wakaulizwa hapa leo mabarobaro kuna ofa wazee wameitolea, mutaona hazitokuwa tatu, zitakuwa 300 hapa. Lakini tuna awaiki, vizingiti kadhaa kadhaa tumeziweka, ambazo vizingiti hizi zimekithirisha alunusatu fil buyut au alunusatu fil usar, ubachla, ukosaji wa kuolewa kwa mabinti na kwa mabarobaro. Leo twawalazimisha vijana wa kiume wasiowe kwa sababu kuyua kuoa ni jambo gumu sana. Ni afadhali wewe ukiwa wataka kutafuta kujenga nyumba ni rahisi, watafuta kufanya jambo jingine ni rahisi, ila kutafuta kuoa. Na unayemuoa pengine baada ya siku mbili tatu kwambia sikutaki tena, nipoteze hasara, mtaji mwingi mimi nimeupoteza, kwa sababu waona ndoa ni gharama. Wazazi twaona ndoa ni maksaba, ni tumo.
Leo wengi watuma kwa kupitia mabinti zao. Mimi huyu sitaki aolewe kwa sababu wewe hali yako ni namna hiyo, ukimuoa binti yangu utamlisha nini? Na subhanallah, twadai sisi tuna imani. Anapokuja mume ambaye kwamba ana imani na wewe akubali kuwa ana imani, lakini hana uwezo wa kifedha, sema bwana atamuoa binti yangu atamlisha nini? Hana uwezo. Lakini akija mume ana uwezo, hana dini, asema Mungu atamuongoza. Alaysa alhadi huwa raziqu? Huyu aweza kuongoza, si yule aweza kuruzuku? Kwa nini kwenye kuruzuku wewe hukusema muoe maadamu una dini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea hasa katika mambo ya ndoa, akakwambia in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, lakini hakusema ikiwa amepotea atamuongoza. Muozeshe, na ikiwa hana uwezo lakini anayo sifa ya kuozeshwa, Mungu atawapa ghina. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema muozeshe ikiwa hayaongoka hana dini, Mungu atampa dini kwa sababu ameoa. La, twawasababisha vijana wa kiume wakatae kufikiria, haijakuwa ndoa ndio ulawiyat, first priority katika fikira zao, kwa sababu ya ugumu wa mahari, kwa sababu ya ugumu wa gharama, kwa sababu ya zikwazo za masomo. Leo mabanati hawaolewi kwa ada na takalidi ambazo kwamba ma anzalallahu biha min sultan. Mimi nataka binti yako, wasema binti yangu huyu ana dadake mkubwa hajaolewa. Mwanzo lazima aolewe mkubwa kisha aolewe mdogo. Kiwa sikumpenda mkubwa, mwatie apate riziki yake, atakaye kupata kumpenda huyu akosa kuolewa na mkubwa akosa kuolewa. Watele mabanati hutokota ndani ya majumba kwa ada zisokuwa na msingi, au ngoja amalize kusoma, sitaki binti yangu aolewe, kesho akiatwa hana mbee hana nyuma. Binti asome miaka 18 amalize, sijui ndo mwaitaje hiyo form 4. Haya, tena baada ya form 4 kuna nini tena? Miaka mingapi? 5. Haya, akimaliza hapo ataka kwenda kufanya takhasusi, miaka mingapi? Sijui kadhaa. Binti limekomaa, shahada tele. Mimi nikimwangalia sina hata certificate ya standard 8, living certificate ya standard 8 sina. Kila mwangalia binti ule ambaye ule una PhD, hubaki ana PhD imeangikwa, waume hutukuliwa na wengine. Mwisho hunena, jamanini, ndoni mutukue hizi certificate zangu munipe na mimi mume. Hii ndio hali jamanini ambayo kwamba sisi twaishi. Zamani watu walisahilisha ndoa, ikawa ngumu kuzini. Yeo tumeifanya ndoa ngumu, imekuwa sahali kuzini. Ni nadira kumpata kijana ule alionena Mtume, shabun nashaa fi taati llah, hayui mwanamke. Na sisi kwetu si tatizo, pengine tatizo kubwa ukiipata familia ina mikwazo, humwambia binti, ole wako ukinijia na mimba, fanya uyafanyayo, lakini mimba isije ndani ya nyumba. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa sababu binti ayua, mimi siwezi kuozeshwa. Tumekuwa kama hizi serikali za kitwaghuti, aolewao kabla under age, yani mtu akibalighi bado yeye under age, aolewao kabla miaka 18 hairuhusiwi, na sisi tumekuwa haturuhusu. Lazima lazima lazima. Hao wasomao ambao kwamba alikuwa hataki aolewe ya rate, kama alibaki kwenye masomo hafikiri mambo ya kuoana. Hoko hoko walokuwa husoma wamekataa kuoana, wamekuwa hufanya bila kuoana. Nasallallahu salama wa afia. Na sote twashuhudilia, mtoto wako umempeleka university, ati umempangia mume, akirudi akwambia baba bado kuolewa. Sikuwa bado, ana mume amependana naye university, ana mke amependana naye university. Sasa hii kama ilikuwa hawapendani yangetokea haya? Kwa nini katika kuoana haifai, katika bila kuoana iwe yafaa? Na sisi Waislamu kama hatuna uswa, kama hatuna kudwa, kama hatuna mtu ambaye kwamba tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo wazazi, tusiwe sisi ndio sababu ya kuwa mabanati zetu twawasababisha kufanya zinaa. Hakuna mwanamke katika ulimwengu ila utakuta emi yake kubwa ni kuitwa mama. Vipi ataitwa mama ikiwa hakuolewa? Mwanamke umpataye atamani aitwe mama. Nakumbuka mwanamke mmoja ambaye kwamba yuko Amerika, kazi yake yeye ni daktari wa mambo ya Kizazi, matumbo, yani kwa wanawake. Huyu hakuolewa, alifika hadi akawaambia wanawake, jamanini, na mimi natamani munitafutie na mimi mume nipate kijana niite mama. Kila yao kwangu huyu ana matatizo ataka kuzaa. Mimi siwezi hata kusema natamani kuzaa kwa sababu hata mume sina, na yeye yuko kwenye miaka 45. Miaka 45 atamani. Kwa sababu gani? Mwanzo alikuwa ametiwa fikra, soma tu, soma tu, soma tu, kishtuka umri umekwisha. Atamani na yeye aambiwe mama ya wapi? Kwa sababu ndio fitra Mwenyezi Mungu aliyoiumba mama, mwanamke atamani kuitwa mama. Nikimalizia, kuna sunna tumeitupa sana sisi. Kuna sunna tumeitupa sana sisi Waislamu. Sunna ya mtu kumtafutia binti yake mume. Mtashangaa sana. He, ustadhi, tena tutoke tukawa naam, wallahi mimi nampa shajaa, nampa futua yule mume mzazi atakaye kutoka amuone kijana mwema, amwambie mbona we hujaoa? Sina uwezo, ndo nikuozeshe binti yangu, sina mahala pa kuketi, ndo mimi nitakukodishia na nyumba. Ukitaka nafsi ya Qur'ani nitakupa. Nabii Allah Musa alipokwenda Madian alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, akakutana na wale wasichana wawili kwa kisa kirefu. Falamma tawalla ila dhilli, alipoketi kwenye kivuli, qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Rabbi, mimi hapa nilipofika simuui mtu, siwayui wenye mui kama hunu, kwa hiyo mategemezi yangu ni kwako wewe. Fajaathu ihdahuma. Hata wanazuoni watuambia aya kama hii ikiwa huyaoa ukiikariri hapo kwa hapo jawabu huja. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, hapo hapo binti akaya, baba hukuita, kuna nini? Twende hukuita, twende ukaozeshwe. Umeona? Na wewe ukiikariri aya kama hii ukamwambia rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, utaona ukitoka. Na ukitaka wa pili na watatu kariri wewe, utapata inshallah. Si hasa kwa Nabii Allah Musa, na sisi ummati Muhammad ni aula zaidi. Alipokwenda huyu amekuja kulipwa, amefanya kazi ya kuwaoneshea wale ngamia. Haijatokea mtu malipo hupewa mke, mwambia inni uridu an unkihaka, mimi nataka nikuozeshe. Ngaona malipo hayo. Kwa nini ametaka kumuozesha? Hamjui, si jamaa yake, si wa mji wake. Manake hili ndio kipingamizi moja. Nani ankuja kutoka wapi? Sijui atoka Western. Western hakupata wake huko, amevuka mipaka yote paka huku na arudi huko huko. Nabii Allah Musa hamjui sahibu Madian, hawajuani. Binti tu amekwenda amemwambia tumepambana na mume, ana hishma, ametuonesha adab, ametuonesha ihtiram, kutuangalia hakutuangalia. Huyo ndiye mume mimi nafaa kuwaozesha. Sitaki mume ambao nawajua wote hapa. Mimi natafuta sifa, sitafuti jamaa, sitafuti kwamba ni mjini, sitafuti min baladina hadha khasa, la, mimi natafuta dini. Dini iko ndo inni uridu an unkihak, mimi nataka nikuozeshe. Na nena haya yake na Nabii Allah Musa niye katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ziko kwenye Bukhari. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, binti yake alipowatwa Hafsa, alikuja kwa Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ya Uthman, binti yangu amewatwa, ndo nistirie na mimi binti yangu. Sayyidina Uthman akamwambia mimi siyafikiria kuoa. Akaketi. Siku ya pili alipomwona Sayyidina Abubakar akamwambia ya Aba Bakar, binti yangu ameatwa. Humpigia debe huyo. Sijui kama binti yako labda ni bora kushinda binti ya Sayyidina Umar bin al-Khattab au Sayyidina Umar binti yake alikuwa hasha, haiwezekani kwamba alikuwa hakusikia, hakutulia nyumbani, lakini aona kwamba hii ndiyo sunna, haingetajwa katika Qur'ani ila na sisi tunataka tuigize, ndo nikuozeshe. Sayyidina Abubakar akanyamaa kimya. Sayyidina Umar asema nilisikia utungu kunyamaliwa na Sayyidina Abubakar kuliko kujibiwa na Sayyidina Uthman, kwa sababu Sayyidina Abubakar tuko close zaidi, niliona yeye ndo atakayenistiria binti yangu. Siku ya pili Mtume swalla sallam amuite amwambie, bwana, nimeambiwa ni muoe Hafsa. Siku ya tatu Sayyidina Umar amwambia Sayyidina Abubakar, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemleta bora kushinda wewe na bora kushinda Uthman. Akamwambia, ulikuwa umehisi kitu katika nafsi yako kwa mimi sikujibu? Akamwambia ndio. Akamwambia, mimi nilimsikia Mtume akimtaja, lakini sikuwa Hainipi mimi kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi lao hangemuoa Mtume ningemuoa mimi. Lao sikumpigia debe hangepata martaba kama haya. Haya, nikupe hadithi nyingine nimalizie hapa, pia iko kwenye Bukhari. Ummu Habiba mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume siku hiyo, Mtume, mimi na wewe wapenda mno kuoa, na mtu kama kuna jambo la kheri humpendelea na wake. Mimi nina ukhti yangu tu, baba na mama, kwa nini huniolei na yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sifai mimi kumuoa. Walikuwa wamekaa pamoja Ummu Habiba na Ummu Salama, wote wake za Mtume. Muoe huyu ukhti yangu. Akamwambia haifai kukusanya, wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa. Ummu Salama akamwambia, basi kama hoyo hakufai, muoe mtoto wangu Salama, huyu mtoto wangu muoe. Akamwambia, mtoto wako hanifai kwa mambo mawili. Kwanza, yeye ni Rabiba, mimi nimekuoa wewe mamake, na lao hata kama alikuwa sikukuoa wewe pia angekuwa hanifai, kwa sababu mimi na Abu Salama tumesonda pamoja kwa Thuwaiba, kwa hiyo ni mtoto wa ndugu wangu kwa kunyonya. Shahidi hapa namna gani? Angalia, wanawake walikuwa wakiona huyu astahiki kuoa, kwa nini hatumpelekei huyu? Ameolewa yeye, mama aona ni mume mzuri, niolea na binti yangu. Sasa wewe fikiria kama huyu alikuwa hakuolewa, angechelewa kumpelekea binti yake? Leo ni wangapi humiza mate, lakini wana nitakuwa nkuwa watu wataninena, ah, ule basi mekosa waume, sasa amekuwa huzanya watoto wake. Lakini sisi tungojea waume ndo tuwazanyao. Na wallahi ule mume unao kumwambia ndo nistirie binti yangu atamheshimu zaidi kuliko ule ajao kumnunua. Wajua wengi leo wanunua mabinti, na utakuta wakimwambia bwana, usinifanyie mchezo, mimi nimelipa, nimegharamika, nimetoa expenses za kutosha kwa ajili yako wewe, chop, sikukupata bure wewe, nimekauka, nimekesha mimi kwa ajili ya kutaka kukuoa wewe, wajua gharama gani mimi nimezitoa. Lakini yule mwanamke akijua kwamba mimi huyu sikumwandikiza chochote, nimemwambia nimeridhia kwa kile anachokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mume pia kila akikumbuka hukumbuka, miskini huyu ameyata mingi kwa ajili ya utu wangu. Wasia wangu wazazi, tufikirieni sana namna gani tutaboresha vijana wawe wenye kuoa na mabanati wawe wenye kuolewa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Na yuwa mmerefusha nisameheni, lakini ya ile jogoo siku nyingine story piti.